Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. E bwana, wanakuambia ukiangalia kwa macho ya kawaida katika msimamo wa kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika, utagundua kwamba Dar es Salaam Yanga Africa hana nafasi ya kwenda robo fainali. Basi kama na wewe unaangalia kwa jicho hilo, nisikilize mpaka mwisho, ndio utagundua kabisa Dar es Salaam Yanga Africa ana nafasi kubwa ya kwenda hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimamo wa kundi A upoje? Msimamo wa kundi A, anayeongoza kundi ni Al Hilal, ana alama 9. Anayefuatia namba 2 MC Alger ana alama 4. TP Mazembe Englebert ni watatu ana alama 2, na Dar es Salaam Young Africa ni ya mwisho ikiwa na alama 1. Huyu Al Hilal unaweza ukamwacha kabisa. Huyu Al Hilal nafasi ya kwenda robo finali ipo ni asilimia kubwa sana, ana uhakika kwenda hatua ya robo finali. Lakini unakuja kuanzia huyu namba 2, namba 2, namba 3 na namba 4 katika MC Alger, TP Mazembe na Dar es Salaam Young Africa. Unakuja kugundua kabisa Dar es Salaam Young Africa ana mtaji wa mechi mbili za nyumbani, yani kwale kwa Mkapa ana mtaji wa mechi mbili. Lakini ukiangalia TP Mazembe ana mechi moja nyumbani, MC Alger ana mechi moja nyumbani. Umenielewa kwa makini? Kwa hiyo hapo utakuja kugundua mwenye faida kubwa ni Dar es Salaam Young Africa, ana mechi mbili za kwa Mkapa pale. Yaani kwa Mkapa ukisikia atoki mtu, hizo itakuja kuwa ni do or die. Hizo mechi mbili ni do or die. Ngoja nikupe kitu kingine. Ukiangalia MC Alger ndo mwenye alama 4, mwenye kidogo kuna asilimia kwenda za kwenda robo finali, lakini hakuna. MC Alger mechi ya 4 anamfuata Al Hilal. Unaelewa kwa makini? Anamfuata Al Hilal away. Na Al Hilal hiyo mechi anataka afuzu, yani kuingia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo mechi kwa Al Hilal itakuwa ndo mechi ya do or die. Kwa hiyo MC Alger lazima atapigika hiyo mechi ya 4. Okay, umenielewa? Na vile vile Dar es Salaam Yanga TP Mazembe anamfuata Dar es Salaam Young Africa kwa Mkapa. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa akifanikiwa kumfunga TP Mazembe na kule Al Hilal akifanikiwa kumfunga MC Alger, Al Hilal atakuwa na alama 12, MC Alger atabaki na alama 4. TP Mazembe naye akifungwa na Yanga atabaki na alama 2. Dar es Salaam Young Africa anakuwa na alama ngapi? Na alama 4. Umenielewa? Kwa Dar es Salaam Young Africa atasogea katika nafasi ya ngapi bwana? Ya tatu. Na ukiangalia mechi zinazokuja sasa, yani mechi ya tano sasa. Mechi ya tano Dar es Salaam Young Africa anamfuata Al Hilal. Umenielewa? Mechi ya tano Dar es Salaam Young Africa inamfuata Al Hilal na TP Mazembe anamfuata MC Alger. Umenielewa kwa makini? Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa kipindi hicho anamfuata Al Hilal, Al Hilal atakuwa tayari amefuzu hatua ya robo finali. Yaani Yanga anamfuata Al Hilal, tayari Al Hilal amefuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo mchezo utakuwa rahisi sana kwa Dar es Salaam Young Africa, uwezekano wa kupata hata draw. Yaani ukiacha ushindi kuna uwezekano wa kupata hata draw. Umenielewa? Kuna uwezekano mkubwa wa kupata draw katika uwanja wa away kwa sababu Al Hilal atakuwa tayari amefuzu hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile MC Alger hata akishinda hiyo mechi, umenielewa? MC Alger hata akimfunga TP Mazembe, MC Alger atakuwa na alama ngapi? MC Alger atakuwa na alama ngapi? MC Alger atakuwa na alama 7. Kipindi hicho Dar es Salaam Young Africa anakuwa na alama ngapi? Na alama 5. Umeelewa? Mchezo wa tano. Tunakwenda mchezo wa sita ambao Dar es Salaam Young Africa atacheza kwa Mkapa akimkaribisha MC Alger. Vile vile TP Mazembe hata akishinda hana uwezo wa kwenda hatua robo finali. Mechi dume itakuwa ni MC Alger dhidi ya Yanga. Yaani Yanga itamkaribisha MC Alger kwa Mkapa, ambapo Dar es Salaam Young Africa akishinda hiyo mechi anakuwa na alama 8. MC Alger atabakia na alama 7. Itakuwa mechi ya do or die. Kama unakumbuka msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa alipita hivyo hivyo yani. Kwa hiyo msimu huu ukiangalia kwa jicho hilo utagundua kabisa Dar es Salaam Young Africa ana nafasi kubwa sana ya kwenda hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mechi ambayo Dar es Salaam Young Africa anatakiwa aongeze nguvu kabisa ni mechi dhidi ya TP Mazembe Englebert hapo kwa Mkapa. Dar es Salaam Young Africa akishinda tu hiyo mechi, nafasi inakuwa kubwa sana ya kwenda katika hatua ya robo finali barani Afrika. Kwa hiyo hilo ni jicho lingine. Ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukagundua kabisa Dar es Salaam Young Africa anaishia nafasi ya 4, lakini ukiangalia Ukiingia in deep kabisa utagundua kabisa Dar es Salaam Young Africa nafasi ipo na ipo kubwa sana ya kwenda hatua ya robo finali, sababu Dar es Salaam Young Africa na viporo viwili vya Benjamin William Mkapa, ambapo ni machinjioni, wageni hapo ni machinjioni, hatoki mtu kwa Mkapa. Dar es Salaam Young Africa uhakika upo kabisa. Ndugu mtazamaji, usikose usubscribe na kulike ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Bye bye.